Onane na atongoria ake. Nĩ mwaigua thĩinĩ wa wadi twĩna atongoria 10 10, wĩyandĩkithie yo nawe ũkĩgĩe na itangi, kana kũgĩa itangi nĩ ũru. Ũndũ ũrĩa ũngĩ, reke ndehe ngeithi cia national chair wakwa. Nĩ tũrarĩ na thikũ 16. Bwana County Commissioner, we had 16 days whereby we were fighting against gender-based violence. It culminated at Sagana, Murang'a County, where we had over 1,000 women from all Kenya. Na tukasema kama wamama wa maendeleo ya kwamba gender-based violence is a crime, is a criminal offense. No nĩ njũĩ athuri a Nyandarua mũtihũraga atumia, kana nĩ mũmahũraga? Haya, ĩ atumia a Nyandarua nĩ mũhũraga athuri? Nĩ mamũhũraga? Hey, that is a crime. Ngiuma haha tunaenda kwa county commissioner, tunaandikisha statement, tunafunga, si ndio? So gender based violence inakuja kwa njia mingi sana. Kuna ya kupigwa makofi, kuna ya kunyimwa pesa, ni mũheagwo mbia? Haiya, kuna ya kukataa kuongeleshwa, nĩ mwagaga kwarĩrio. Athuri a Nyandarua, no nĩ ndĩmwendete, tũtikũmũhũra, ĩtiguo? No nĩ tũrĩaragia hatarĩ na haro, si ndio? Tondũ atumia twamathomithia rĩ, mahote gũthondeka mbeca ciao rĩ, mũtirĩrũagĩra mbia, si ndio? Now the final one and not the least is that tuko na youth hapa. Youth mpo? Youth mwekuo? Nĩ mwende na kĩheo kĩanyu? Nani anataka kuwa anapata 100,000 per month? No ũrenda ngiri, oya guoko. Nani anataka? Sasa kuna kitu moja nataka kuambia youth wetu.
Kila mtu.
Theme ya leo inasema empowering our youth, si ndio? As Kenya is turning 60. Sisi maendeleo ya wanawake tuko 70 years old na haturingi, we are older than Kenya, si ndio? Hiyo ni historia siku ingine. Kabla sijatoka hapa, ningetaka kuwaomba youth wetu mnione, tushikane vikundi, kwa sababu nyinyi in up ndiye mko about 37% kwa hii Nyandarua yetu. Na Nyandarua itu tukinyite hau tukinyite ni urimi, ĩtiguo? Nĩ mũkoragwo na smartphones. We want to change our agriculture. Waru nĩ njega, ona kabici nĩ njega, ona mbembe nĩ njega, no rĩrĩ, we want our youth to change from that farming ya wazazi wetu tuende ile inaitwa digital farming, si ndio?
Thank you.
Tutoke kwa subsistence farming tuende kwa digital farming. Kwa hivyo mshikane na mama maendeleo awaonyeshe ni nini tutalima, ndio mkuwe players katika soko ya national na soko ya Ulaya, because it's possible. Kwa sehemu kidogo sana unalima, hata kama ni kwa ile nyumba inaitwa ya ndoro. Ĩtũtio nyumba ya ndoro, tukarima mushrooms farming, mwana ũcio akahota gũthondeka mbeca ciake nyingĩ handũ ha rĩrĩa mũngĩng'ananire nake agĩũka kuoya mũgũnda waku mũnene.
Thank you, Chairlady.
Akarĩmaga quarter acre, agathondeka mbeca, akarĩma herbs, tũgaciĩkĩra ndege, arĩa angĩ makagũra ngari frozen, nĩgetha makahota gũtwara indo citũ thĩinĩ wa thoko ya rũraya.
Chairlady, thank you very much.
Rĩu rĩ, tũtiakĩrĩkanĩra nĩ mũkũnyona, mũtikareke thiĩ.
Thank you. Thank you. Thank you.
Ngatho nyingĩ kwĩ gavana witũ nĩ tondũ nĩ anyitĩrĩire atumia a maendeleo wanawake na akahota kũmahe license ya export nĩgetha indo icio mũkũrĩma tũhote gũciĩkĩra ndege mũthondeke an income of 100,000 per month for every youth. So this time I wish you a Merry Christmas, mwaka mwerũ mwega, na itanaikara thĩ twĩna kĩheo. Ithuĩ matangi macio twaheanire, we have given over 2000 tanks. Twĩna itangi rĩmwe twenda kũhe cũcũ ũyũ ũheirwo kabici. Eko cũcũ ũcio maendeleo wanawake, kimbieni haraka sana.
Haya. Asante.
Cũcũ karibu. Twathiaga tũkenete, tũgacoka tũkenete, rũgendo rwitũ rwarĩ rwega, tũgĩthiĩ na tũgĩcoka, rũgendo rwitũ rwarĩ rwega, tũgĩthiĩ.
Haya, tuharakishe tukimpea zawadi, tuharakishe basi. Na Chairlady, asante, maendeleo ya wanawake.
Mũtumia ũyũ.
Maendeleo ya wanawake nĩ tũkũmũhe itangi rĩa rita 5,000 anyuage maĩ matheru, courtesy of Maendeleo ya Wanawake.
Asante, asante.
Bwana asifiwe.
Amen.
Koguo nĩ tũkwenda mũtongoria wa Maendeleo ya Wanawake ũrĩa wĩ gũkũ atũtware gwake nĩgetha tuone nyũmba ũrĩa ĩhana na ĩrĩkie gwĩkĩrwo gutters, mbura yoira akanyuaga kĩ maĩ, na nĩtũkũhoya athiĩ ageithie gavana harĩa.
Asante. Asante. Haya, shosho wetu, asante sana chair lady wa maendeleo kwa maongezi.
Barikiweni.
Naomba tu chair lady, shosho ataenda kusalimia gavana baadaye kwa sababu utasalimia gavana baadaye. So naomba kwa heshima, gavana mgeni wetu wa heshima, kuna kikundi cha maana sana ambacho tunafanya kazi nao hapa, wachungaji wetu, na wako na forum inaitwa Njabini Leader Forum ya wachungaji, na naomba tu wasimame wachungaji ambao wako kwa forum. Asante sana, hao ndio wamesimamia kikundi cha forum. Walikuwa wametuahidi watakuja. Najui kama Reverend Kanyi uko karibu. Reverend Kanyi, kwa niaba ya wachungaji wote useme neno kwa dakika moja tu, alafu tufunge hiyo chapter. Asante, karibu Reverend Kanyi.
Nataka nichukue nafasi hii niweze kusema ya kwamba nashukuru Mungu kwa kutupa nafasi hii, na nishukuru Mungu kwa sababu ya the Excellency the Governor ambaye pia ameona ni heri tukawe na sherehe hapa Njabini. Na ninashukuru Mungu kwa sababu ya kazi ambayo imetekelezwa haswa na wafanyikazi wetu wa county. Mungu aweze kuwabariki sana. Our county commissioner, we are so happy because kuna mambo mengi imebadilika. Unajua hapa ndipo tulikuwa na mambo mengi ya pombe na mambo kama hayo, na kupitia ofisi yako tumeona kazi ikitendeka, na kwa hivyo tunashukuru the DCC and even the chiefs, assistant chiefs kwa kazi ambayo imefanyika. Pia nataka nishukuru our governor kwa sababu ya mahospitali yetu. Engineer County Hospital, Your Excellency, saa hii tuko na newborn unit, na ni asante sana kwa sababu umechukua hatua kubwa sana, na kwa sababu nadhani niko na chairman wangu wa hiyo hospitali, nataka nishukuru Mungu kwa sababu ya hiyo, na tuko na chaplaincy ambayo inaendelea. Na ombi langu kwako governor ni kwamba kama itawezekana uweze kutuwekea hub ya internet hapa kwa wanarika wetu, na ili waweze kuendelesha mambo yao ya online mahali ambapo wanaweza kuja pamoja na ili waweze kujimudu.
Asante mchungaji.
Nikimalizia, Your Excellency, tuna kitu tulikuwa tunafanya County Prayer Day, na ninaomba sana kama wachungaji wa eneo hili la Njabini na Nyandarua kwa jumla tuweze kuwa na maombi yetu ya county, na tuko na theme ya kwamba blessed is the county whose God is Lord, na ukifanyia hapo tutaweza kusema ni asante. Kwa sababu ya muda, thank you so much and God bless you.
Thank you, thank you. Thank you very much Reverend, on behalf of the Pastors Forum. Kwa hayo umenena. Kwa ruhusa yako mgeni wa heshima, naomba tufungie kipindi hiki hapo, na kwa majina naitwa Mongai Kiongo, mimi ndiye msimamizi wa sub county yetu ya Kinangop, na naomba nichukue nafasi hii nimwalike Madam DCC, Madam Rebecca, aweze kuendelea na ratiba pale ambapo pamebaki. Karibu Madam DCC.
The County Commissioner, Nyandarua County, and your security team, the Governor of Nyandarua, the Deputy Governor, all our invited guests, ladies and gentlemen, hamjambo. Hamjambo tena. Naitwa Rebecca Muturi na kazi yangu ni kidogo sana siku ya leo.
Ni kuwatambua na kualika wa area MCA Honorable Kashomba aje awajuze, aseme maneno machache na aweze kuwajuza MCAs wenzake ambao wametembea siku ya leo. Karibuni sana.
Sawa sawa, asante. Thank you. Mgeni wetu wa heshima siku ya leo, Excellency the Governor, Deputy Governor, tuko na mawaziri, tuko na all protocols na watu wa Njabini. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Ndĩna ageni, ndĩna gũkũ aheshimiwa wenzangu, nĩngwenda moke mauge kiugo kĩmwe kĩmwe tondũ wa mathaa mahana. Tukambia na Miuka. Miuka, kuja hapa useme jambo moja haraka haraka.
Asante sana area MCA, Your Excellency, our Governor, Deputy Governor, County Commissioner, and the whole protocol observed. Aikari a Njabini, God is good and all the time. Kwa majina naitwa Milka Nyambura Mwangi kutoka Kinangop Kaskazini, nominated MCA, na nafurahi kwamba siku ya leo kwa kuja huku hapa Njabini, na nimeshukuru sana baba wetu na area MCA tumwitaga baba wa Kinangop na tunampenda sana. Aikari a Njabini mũrĩ o kuo? Na ngĩtiriha gavana wa Nyandarua kũrugũria ndawa iria irendetio kũrĩa Kinangop kĩrĩa gĩa kĩanda, ndawa citũ tũgakua nĩ pressure na depression, na akĩrugũria na akamenya wĩra wake. Ithe hau ti hega? Ithe hau ti hega? Tũmũnyitĩrĩre our governor, you did a good job and continue, tuko nyuma yako na tunakusupport na Mungu akubariki.
Okay, asante sana Mheshimiwa Patience Manga, Commissioner wa Scouts, eh? Thank you.
Mugathe governor, mugathe deputy governor, na thirikari nene na thirikari ya kaunti na aikari othe a Njabini na arĩa matũgeneire. Mũrĩega? Happy Mashujaa Day. Harĩtwa rĩakwa njĩtagwo Patience Manga, nominated MCA kuma gũkũ Gathara. Tene ndĩraikaraga gũkũ Njabini, no ũndũ wa mbere nĩ kũrahĩra Ngai kĩama. Wa mbere Ngai nĩwe shujaa yakwa. Namba 2 nĩ ngwenda kuga shujaa yakwa nĩ aikari a Njabini tondũ nĩ mwanderire na nĩ ngũ celebrate Mheshimiwa Kĩirũ wa Gacomba tondũ rĩrĩa ndaumire Magumu ndĩ kana kanini ngĩũka nĩ wanderire. Ngai akũrathime na njokerie Mheshimiwa Wahĩto ngatho tondũ ndoka mbunge wĩ shujaa yakwa nĩ wanyonirie mĩtaratara. Namba 2 gũkũ nĩ tũrerete njamba nyingĩ ta mũndũ ũgwĩtwo Kahũni wa Njoithi, mũgatũrerera gũkũ na nĩ mũgacoka gavana ũgatũhe wĩra. Ngai akũrathime na atũre akuonekagĩra mĩhaka. Wĩ shujaa yakwa tondũ rĩrĩa ndagire gĩtĩ Gathara nĩ wathire ũkĩndeithia ngĩnominatwo. Continue to excel and I'm saying you are the promising governor of Nyandarua. Number 2 nĩ ngwenda gũ congratulate Mathara wa Mwangi rĩrĩa ndagĩte bithi harĩa baba anginyirie nĩ wandindĩkire na rĩu ndĩna ndigiri igĩrĩ. Ngai akũrathime, you are my shujaa. Andũ a Njabini Ngai amũrathime tondũ nĩ mwanderire na ngĩigana. Nyinyi ni mashujaa wangu na watabua. Na no ngwenda gũtambũra mũndũ ũgwĩtwo Ayubu nĩ tondũ nĩ twatirithanirie karũgendo gũkũ na nĩ shujaa. Ona mũndũ ũgwĩtwo mwanake ũgwĩtwo harĩa ũgwĩtwo Mr. Kigo no twatirithania na nĩ thengio gavana nĩ kũheana kĩaya wĩra ona jeci ta ithuĩ na Ngai akũrathime. Ndikwenda kwaria mũno, hata mimi nasema mimi ni shujaa na maskauti ni shujaa. Asanteni sana.
Asante, thank you, thank you. Manga, Mheshimiwa. Sawa sawa, Mheshimiwa Mbethi Waheto. Mheshimiwa Mbethi Waheto, karibu sana.
Mgeni wetu wa heshima siku ya leo, Your Excellency Governor wa Nyandarua, Deputy Governor, and all protocol observed. Habari zenu. Kwa majina mi naitwa Beth Waheto Njoroge, niko bunge ya Nyandarua, na Your Excellency hapa ndio nyumbani kwetu, ni huko karibu na hii mlima. Njuge muthenya wa ũmũthĩ nĩ ndakena mũno Your Excellency, tũtũrĩte tũkaga celebration gũkũ no tũrokaga tũgakora o ciana, andũ makarega kumĩra. Tũratũgatũranagia na Mheshimiwa Gacomba, andũ magaga kumĩra nĩkĩ? No ngwĩciria andũ aya rĩu nĩ ũramatwara wega.
Tondũ andũ ona no marege kumĩra tondũ mũndũ ũrĩa maroka kuona matiramwenda, makarega gwĩka atĩa? Kana nĩ atĩa andũ aitũ? Githĩ gũtirĩ hĩndĩ ũkũnogoka rakara nĩ gũka kuona mũndũ ũtaragũtwara wega? No mũndũ angĩkorwo agĩgũtwara wega, githĩ ndũgũkiumĩra ũgakĩmuona? Na anga Badilisha aratũtwara ũru. Rĩu ngũmũhoya ũndũ ũmwe. Ũmũthĩ tũraririkana mũthenya ũrĩa twaheirwo wĩya. Niĩ kĩndũ kĩmwe, Your Excellency, ingĩkwĩra, Ngai angĩgakũhotithia ihinda rĩrĩa Ngai egũkũhe ũkorwo wĩ wathani-inĩ ũyũ wa Nyandarua, tondũ nĩ tũgũkũhe mĩaka ĩngĩ 5, ũtũtindĩke, ũtũnyitĩrĩre nginya Nyandarua ĩcoke raini, ĩhane Murang'a, ĩhane Embu, ĩhane kaunti iria ingĩ, kana ĩhane Nakuru. Kana nĩ atĩa andũ aitũ? Na ndangĩruta wĩra ũcio angĩkorwo tũtikũmũnyitĩrĩra, tũkũruta wĩra wa mbara. Your Excellency, kĩndũ kĩmwe ingĩenda niĩ ũkaririkana, Ngai angĩgũteithia rĩrĩa wacemania na Ruto, tondũ nĩ nyonaga mũkĩarangia ũguo ngona mwahehanĩrĩra, ũkamwĩra agatiga eka o kaũndũ kanini ka andũ arĩa marũĩrĩire wĩyathi ũyũ twĩyataga naguo. Athuri arĩa akũrũ wonaga harĩa makoragwo na mathĩna maingĩ mũno, no nĩ njũĩ gavana ndũngĩmahota wĩ wike tondũ nĩ aingĩ. No thirikari nene ĩngĩgĩa na mũbango wa kũrora athuri acio, onokorwo nĩ maraheo 2,000 cia ũkũrũ, nĩ kũrĩ angĩ marũĩrĩire wĩyathi ta mũthuri ũyũ tũhoithagia. Nĩ tũĩ wĩra ũrĩa warutirwo nĩ andũ arĩkũ? Nĩ andũ acio. Mũkĩririkana andũ arĩa metirie wĩyathi, mũkaririkanaga angĩ metirie kĩndũ gĩtagwo wĩyathi ũrĩa twĩtaga second liberation. Tondũ wĩyathi wa mbere nĩ twakinyire handũ tũkĩona nĩ ũratũhinyĩrĩria, tũkiuga gatiba ga Kenya nĩ tũkwenda gacenjio, tũgĩtia wĩyathi wa kerĩ ũrĩa watũmire Matiba na Arũbia na akoigua mwene. Githĩ mũtiũĩ ũhoro ũcio? History mũtikariganagĩrwo nĩyo. Nao makĩruta wĩra mũnene makiuga there must be a change. Change ĩyo, Your Excellency, mũthuri ũyũ wonaga wĩtagwo Paul wa Gacomba, Your Excellency, ũyũ twagĩrire Kĩbakĩ tũgĩtio wĩyathi wa kerĩ, Paul araire thero. Mũthuri ũyũ muonaga haha agĩthiĩ ũguo nĩ mũthuri ũrutĩte wĩra. Nĩ wega kũririkana o kaũndũ kanini mũndũ aneka akaheo gĩtĩo, tondũ nĩ tũrutĩte wĩra mũingĩ mũno nake. Ndikwenda kwaria maũndũ maingĩ. Your Excellency, so far tunaendelea vizuri. Mambo ya vita tulisema hiyo tutaweka kando. Mwenye anataka vita aende kwa jeshi. Sisi hatutaki na andũ mangĩkĩhĩtania, tondũ andũ no makĩthiaga ũguo hakagĩa kaũndũ andũ mekũhĩngĩcana rĩ, githĩ andũ ti gũthiĩ maikaraga thĩ makaria? Mũngĩkĩrũa mwai mero mwanĩrĩre rĩ, mweteithia nakĩ? Koguo nĩkĩo mũraigua Nyandarua ĩna thayũ, barabara citũ no irakwo, mbura ĩno yaniara kũrĩa kũrathũkire no gũgũthondekwo. Ndikwenda kwaria maũndũ maingĩ. Ngai wa muoyo amũrathime andũ arĩa marũĩrĩire wĩyathi, Ngai amũrathime na amũhe health njega. Thank you so much and may God bless you.
Asante Mheshimiwa Waheto. Mwĩraikare Waheto. Asante sana. Tuko na mheshimiwa wa kule Githioro, Mheshimiwa Bae. Huyu ndiye chairman wa Manji Environment and Natural Resource. Norikare mae mademu. Mae mademu tutirihagwo.
Thank you. Thank you, Your Excellency. Dr. Kiarie Badilisha pamoja na naibu wako, County Commissioner pamoja na the all protocol observed, because muda hauniruhusu kumention kila nafasi. Kwa wale watu hawanijui, naitwa Isaac Bae Kamau. I'm a member of County Assembly, Githioro Ward in Kipipiri constituency. Na nimefika hapa pia kucelebrate siku hii ya Jamhuri, the 60th, tumefikisha miaka 60 kutoka tupate uhuru wetu. Na kwa sababu ya muda mfupi ambayo nimepata, uhuru wetu tunaweza enjoy zaidi wakati tunaweza kuwa na maji yetu ikitumika mahali ambapo panafaa. Na nikio gitumite tukorwo tukirũĩrĩra maũndũ ma maĩ twĩna Mheshimiwa Gachomba na gavana witũ, tũgathiĩ nginya Senate tukauga tutikĩrĩ na thĩna maĩ ma Sasumua no manyuo Nairobi, lakini tunaweza furahia kama watakunywa Nairobi na sisi watu wa Njabini wapate maji yao ya kunywa, tondu andũ matingĩheo maĩ Nairobi na andũ aitũ nĩ anyotu, kana tiguo? Nĩ ndĩretĩkia atĩ County Government of Nairobi nĩ ĩgũ take charge kuhakikisha before manyuĩte maitũ na makĩnyuaga maitũ na andũ aitũ manyotoke.
Na nĩ tũretĩkia nĩ tũkũmatindĩka na gavana, nĩ twamandĩkĩire proposals cia kuhakikisha nginya thibitarĩ nĩ matwakĩra, tondũ gũkũ mĩrimũ ya heho no nginya ĩngĩingĩha nĩ ũndũ wa ndemu ĩyo, na nĩgetha andũ marwara makona kũndũ gwa gũthondekerwo. So no njage kwaria maũndũ maingĩ, no nĩ ngwenda kũmwĩra andũ aitũ, atongoria nĩ kũnyitĩrĩrwo manyitagĩrĩrwo. Nĩ tũtestĩte ũtongoria wa mheshimiwa governor na tumeitest na tumeijua. Ninaongea hivyo kama nimetoka Kipipiri. Kukiwa na jambo lolote ambalo linaenda south, huwa anaita watu mkutano, mnasemezana na mnaelewana. Na huyo ndiyo kiongozi ambaye tunahitaji. Na nitarudisha shukrani pia kwa county commissioner huyu mnaona hapa. Tulikuwa na kamzozo kidogo ya maji ilituhangaisha mahali kwa barabara, tukaongea na governor na county commissioner. Ripoti ikafika juu na ile mtaro imehangaisha watu kutoka wakati wa colonialist. Ilikuwa inatusumbua na Murugara Ward ikatengenezwa. Tunahitaji huo ushirikiano katika viongozi wetu wa Nyandarua. 2027 itakapofika, watu wetu msiondoe kiongozi ambaye anafanya kazi kama governor. Na huyu rafiki yangu anaitwa Gashoba, yeye ndiye anatuonyesha mashimo ya huko, tumeelewa, na ni rafiki yangu sana. Na sitaki kuongea mengi, lakini watu wa Njabini, hai mfikirie huyu mzee jambo fulani, lakini sitaongea zaidi. Mungu awabariki.
Asante sana, thank you, thank you. Ina mheshimiwa Ifura tanoka reke bwana Ayub. Ayub nĩ atũmwo nĩ senator witũ, Senator Methu. Dakika ĩmwe tu Ayub, just a minute.
Yes, sir. Your Excellency the Governor, County Commissioner na aheshimu arĩa othe mwĩ haha, Mwathani arogocwo. Njĩkai ũguo. Wa mbere Governor, tũrenda gũgũkaribisha gũkũ gwitũ Njabini. Gũkũ nĩkuo twarutire seneta ũrĩa mwega wĩtagwo Kaba Methu, na nĩ anjĩra ndĩmũkinyĩrie ngeithi ciake. Nĩ mwamũkĩra ngeithi cia Kaba Methu? Kaba Methu nĩ amũgeithia na anjĩra ndĩmwendithĩrie jamhuri njega. Na Governor, harĩ kaũndũ nderwo nĩ athuri aya, mĩaka 60 iria rĩanyuagwo no mũbeberu, na mwanake ũyũ wa Njabini Yogurt ena iria arendia harĩa. Wa Jesus anjĩra ũngĩmũgũrĩra iria rĩa yogurt nĩ ekwĩririkania rĩrĩa atanyuĩte mĩaka 60 rĩrĩa rĩanyuagwo nĩ mũbeberu, na ũngĩka ũguo wa Jesus nĩ egũkena harĩa. Thank you very much. Ngwenda kũmwendithĩria thigũkũ njega, na tondũ gũkũ nĩ gwitũ gavana, senator nĩ ekũnjĩrĩte iria rĩu rĩa Njabini Yogurt nĩ akũgũrĩra kĩbũyũ kĩmwe na nĩ ũkũnengerwo nĩ anake arĩa Kagwe. Pelekea governor courtesy of Senator Kaba Methu, nawe ũkĩgũrĩra wa Jesus na athuri arĩa angĩ meririkanie. God bless you. Na County Commissioner, tunafurahi sana kwa ile kazi unatufanyia.
Asante sana.
Tumekuja kwa ofisi yako mara kadhaa and we appreciate ile masikio unatupatia. God bless you.
Sawa sawa, asante Bwana Ayub. Karibu Mheshimiwa Imbla. Imbla ni chief whip kule kwetu bungeni. Imbla.
His Excellency Daktari Kiarie Badilisha, our Governor, County Commissioner, wageni wote nikiwatambua pia na wale wamekuja siku ya leo. Kwa majina naitwa Ibrahim Mwangi Maina, nimechaguliwa na watu wa Murugara Ward. Yangu haitakuwa mengi, lakini nitasema namna hii. Andũ a Njabini mũrĩ akenu? No nyende mũhũrĩre gavana nĩ ũndũ wa kũmũrehera mũthenya ũyũ mũnene gũkũ. Mũhũre irũĩ rũmwe. No nyende mũmũhũrĩre rũngĩ rũnene, na mũkũmũhũrĩra nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩmwe. Rĩrĩa tũrarorire kũrĩa tũngĩaka kĩganda kĩa aggregation center kĩratuĩka gĩgũka gũkũ Njabini, na ndanatwara Ndaragwa arareheire Njabini. Mũtikĩongerere rũhĩ rũu. Tũgĩcerekea mũthenya ũyũ wa Jamhuri, tũgĩcerekea mũthenya ũyũ wa Jamhuri, mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tũgũcokia ngatho nĩ ũndũ wa andũ arĩa matũrũĩire wĩyathi. No through His Excellency Governor, no nyende nĩguo na ithuĩ tũkamenya Uhuru nĩ wakinyire gũkũ gwitũ. Kwĩna barabara igĩrĩ tũngĩenda thirikari ya national ĩtũrĩkĩrie. Barabara ĩno ĩtagwo ya Mau Mau ya gũthiĩ kũrĩa Murang'a ĩtigĩrĩre nĩ yarĩka, koguo nĩ ihoya ritũ. Rĩrĩa rĩngĩ tũteithĩrĩrio nĩguo tũtigaikare mĩaka ĩngĩ 60 tũtathondekeirwo bara ya gũthiĩ Nyĩrĩ kuma Ndũnyũ Njerũ ĩkinye Nyĩrĩ. Ngai amũrathime.
Asante sana, thank you so much, thank you. Sasa tuko na Mheshimiwa Minority Leader, Mheshimiwa Mwangi Gichuki.
Kuja useme jambo.
Asante Mheshimiwa. Your Excellency Governor wa Nyandarua, County Commissioner wetu, mabibi na mabwana, hamjambo. Ninaitwa Mwangi Gichuki, hapa kwetu ni hapa engineer. Na yangu, Your Excellency, ni machache. Ya kwanza ni kuwashukuru wale wazee wote na akina mama walifanya tukue na hii siku, na waona kadhaa wao akina wa Jesus hapa ambao walijitolea ili sisi tukue na huu uwezo wa kuwa tuna manage kujitawala. But Your Excellency, kuna kitu moja muhimu ningetaka tujiulize sisi wote, especially kama viongozi. Wakati tuna celebrate 60 years, what is this achievement yenye tumefanya imesaidia watu wetu? Kwa sababu tukijiuliza hiyo swali itatusaidia kutia bidii, na ndio tunataka tuchukue fursa hii, Your Excellency, tukushukuru, na nikikubalia nitumie lugha ya Kikuyu. Tugucokerie ngatho muno, Your Excellency, na ndacokia ngatho ta andũ a Kinangop, tondũ nĩ harĩ kamĩithi kau ga gwĩciria atĩ gavana aumĩte mwena ũngĩ ta atangĩteithia andũ a mũrĩmo ũrĩa ũngĩ. Decisions iria gavana ũmĩkĩte nĩ ũndũ wa itũra rĩrĩ ritũ rĩa Kinangop, we remain indebted. County ũrĩa ĩigana, mbeca iria nyingĩ cicokanĩrĩirio ciĩ nyingĩ mũno igaka project ĩmwe tu, nĩ project ĩrĩa ĩrahũthĩra mirioni 500. Na Your Excellency, county ng'ima ũkamĩki itua ũkauga project ĩyo ya mirioni 500 ĩgwakwo haha Njabini. Mũthuri ũcio nĩekĩte wega. Ũgacoka, Your Excellency, o ũkĩmenyaga atĩ wĩ wa ciana nyingĩ, ithuĩ gũkũ Kinangop gwitũ engineer worio nĩ ha hangĩ hangĩakwo nyũmba iria irakwo nĩ thirikari, ũgatua itua rĩu rĩa kuga atĩ cigwakwo gwitũ engineer. Ithuĩ ta andũ a engineer na Kinangop ya mwena ũrĩa ũngĩ nĩ tũragũcokeria ngatho cia mwanya mũno, Your Excellency, atĩ nĩ tũrakĩrwo nyũmba 230 nĩ ũndũ wa itua rĩa mũthuri ũyũ. Nĩ akĩte wega andũ aitũ. Rĩu nĩ ngũkwĩra ciugo iria ciaugirwo nĩ Muigai wa Kenyatta mwaka wa 1966, the first Jamhuri Day. Augire tondũ nĩ twagĩa wĩyathi, niĩ naniĩ nĩ mũkũhe hinya nĩgetha ngatuaga matua, na matua marĩa ndĩtuaga nĩ makũmũteithia. Ithuĩ na ithuĩ gavana tũrakũhe hinya, especially as the county assembly, wa gũtua matua na ũkamatua ũtegũtinda ũkĩinainio nĩ mũndũ, tondũ andũ othe no mũhaka mamenye atĩ mũtongoria ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai Nyandarua nĩ ũmwe, Kĩarie Badilisha. Aya angĩ othe tũthurĩtwo o mũndũ harĩa arũgamĩrĩire, no mũtongoria witũ nĩ ũmwe, Gavana Kĩarie Badilisha. Ũhoro wa ũteti na no ũrenda gĩtĩ kĩrĩkũ, mũndũ ahinyie gĩtĩ kĩrĩa aikarĩire, kana tiguo andũ aitũ? Mwangi wa Gichuki ambe adili na gĩtĩ gĩake kĩa MCA wa engineer, arutĩre wĩra mĩaka 5 nĩgetha andũ mone wĩra ũrĩa arutĩte. Akorwo nĩ o mũndũ harĩa athurĩirwo ambe ahinyie hau, nake gavana tũmũhe mweke nĩgetha ahinyie gĩtĩ gĩake kĩa gavana. No ũrĩa tũtwarĩte, Your Excellency, ngwenda kũhũthĩra ciugo icio cia Wahĩto, atĩ ũrĩa tũtwarĩte ithuĩ ta Kinangop, mĩaka ĩrĩa yothe twathĩtwo rĩu ya devolution 10, gũtirĩ gavana ũngĩ wanahota kũ make decision iria ũmĩkĩte cia gũteithia Kinangop, na nĩkĩo ithuĩ twĩ thutha waku ta Kinangop as a whole, na tũgũkuma thutha na nĩ tũgũkũ guarantee ithuĩ ta leaders atĩ nĩ tũkũ work together nĩgetha tũhote kũ attain marĩa tũngĩhota gwĩka thaa ici na marĩa mangĩ Ngai egũtũhe mĩaka ĩyo ĩngĩ 5 ĩgĩũka. Ngĩrũgamĩrĩra ciugo cia Wahĩto atĩ nĩ tũkũrakũ guarantee ta andũ a Kinangop to support you the next 5 years. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana Hela Mwangi wa Gichuki. Asante sana Mheshimiwa Mwangi Gichuki. Ndikwenda gũte wakati. Ha marĩtwa arĩa matakĩnjũĩ, njĩtagwo Kĩirũ wa Gacomba, mheshimiwa itũra rĩrĩ. Tanamba kwaria ndĩ na PA wakwa, PA wakwa ĩkũ? Ana Kagwĩra. Is my PA, bana governor. Ũyũ nĩwe PA wakwa, ũkaa bana Kagwĩra. Just say hi. Just your word, eh? Na nĩ mũĩ bwana governor, mwanake ũyũ twahũranaga nake gĩtĩ, arĩ wa UDA, na ndakĩrĩ wa mwena ũcio ũngĩ wa Jubilee. No ndona gĩtĩ ndamũgĩrire tondũ twenda gũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe, ĩmwe wĩra.
His Excellency, Na atongoria arĩa othe tũkĩte, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Niĩ no ngathe ngĩcokeria gavana nĩ tondũ wa ũtongoria waku mwega, no ndĩhoe ũndũ ũmwe, hĩndĩ ĩrĩa tuoka gũkũ kĩharo rĩ, andũ ethĩ matikoragwo na maĩ, ona hĩndĩ ĩrĩa kũngĩgĩa mũndũ agwe, gũtirĩ nginya maĩ ma ndawa, koguo no tũgĩe na mũberethi na ũndũ ũcio no ũkorwo wĩ mwega.
Okay, Jesse teka ũguo. Jesse is my political advisor. Thank you, Bwana Jesse. Muthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa goro, bwana governor. Tuamwe rekei tuiguithanie. Sasa tusikizane. Haya, muthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa bata na mũthenya wa goro. Siku ya leo nataka kuhakikisha ya kwamba ati ni siku ya muhimu sana. Muthenya ũrĩa a Bwana Jogoo marũire wĩyathi makĩhota kuga ta mũbeberũ arĩa meciragia atĩ wĩyathi wanĩrĩirwo na gaciko, gũtirĩ kĩndũ kĩanĩrĩtwo na gaciko. Mũthũngũ nĩ kũhũrwo ahũrirwo nĩ andũ aitũ nĩgetha tũhote kuona wĩyathi, tiguo? Hĩndĩ ĩyo bwana Ndithi ĩyo warĩ kuo arĩ mũthũngũ, commissioner ta ũrĩa arĩ mũthũngũ, wote walikuwa wazungu. Na wakati tulipigania uhuru, tulipigania uhuru ndio wananchi wetu wa Kenya wakule zile matunda, si ndivyo? Na tumeanza kuyaona. Bwana Gavana, tunashukuru sana sababu wale wazee ambao walipigania uhuru tayari tunaona kuna elimu bora ambayo inaendelea, tuna barabara nzuri, tuna hospitali zetu bado zinaendelea. Nikio twi haha muthenya wa umuthi tugerie kuririkana miaka 60 niki tucenjetie bũrũri witũ kuma mũtwaigata mũkoroni. Kwĩna maingĩ bwana gavana twĩkĩte, bwana county commissioner, kuna mengi tumefanya kama serikali, lakini kama sisi wenyewe tumefanya nini ndio serikali na wananchi wawe na zile faida zetu faida? Tujiulize kama sisi wanadamu ambao tumepatiwa cheo na watu wetu tumefanya nini ndio economy yetu iendelee kuwa sawa. Kwa bwana gavana, nĩngũcokeria ngatho tondũ waguo tũrarĩkia gũtũhe milioni 500 cia gwaka aggregation center haha ATC, tuhote kũrehe iganda kũu, tuhote kũrehe waru kũu, turehe mahũa maitũ, turehe iria na maũndũ macio mangĩ. Nĩ ndĩracokia ngatho tondũ wa mbeca iria tũrereirwo nĩ thirikari ya Nairobi National Government milioni 100. Tuna 100 million ambayo tumepatiwa na serikali kuu ya kutengeneza Njabini Health Center ambayo tutaiita Mama Mukathi Level 4 Hospital. Hapo tunashukuru serikali kwa yale ambayo yamefanywa. Hiyo ingine, bwana gavana, nashukuru serikali kuu kwa kutupatia pesa za kujenga kijiji iko hapa chini. Bwana gavana, twacokia ngatho tondũ andũ aya a gĩcagi me haha nĩ maheirwo milioni makĩria ma 100 nĩ World Bank, tũhote gwĩkĩra gĩcagi gĩkĩ gitũ rami, twĩkĩre thitima na twĩkĩre maĩ. Koguo mwana gavana, twagũcokeria ngatho nĩ mawĩra macio mothe ũrĩkĩtie gũtũteithia twahota gũthiĩ na mbere namo. Bwana gavana, thoko ĩno ya Njabini ĩ haha. Bwana gavana, hii soko iko hapa ya Njabini. This is one of our revenue source, our revenue stream. Nĩtũngĩenda gavana thoko ĩno yaramio, yetherwo mũgũnda tondũ nĩ gathoko kanini na ĩirigwo wega nĩgetha andũ aitũ mahote kũ-invest kũu thĩiniĩ, tũhote kuona igoti. Tondũ twahota kuona igoti, tũkũhota kũhe andũ aitũ maĩ, nĩtũkũhota kũhe andũ aitũ ndawa thibitarĩ na maũndũ macio mangĩ. Maĩ macio waigua merwo bwana chairman wa maĩ haha, maĩ ma ndemu. Bwana gavana, maĩ matirĩnyuo Nairobi, mathiĩ gũthambia ngari Nairobi na tware maĩ Nairobi. No andũ arĩa maragitĩra mĩtitũ ĩyo mathiĩ gwa kũhanda mĩtĩ. Bwana County Commissioner, wakati maji yetu inakunywa Nairobi is a one of our resource, although we know it's a national resource, but there are those benefits that are supposed to come back to our people in terms of corporate social responsibility. Hazikuji. Bwana Gavana, tunasema haya sababu maji inakunywa Nairobi, yale mingi yanaenda kuosha magari na hao watu hawana maji ya kunywa, hata ya ng'ombe, hata ya kulima. Sasa tumeamua kama Nyandarua, ikiwa watu wa Nairobi nataka wasikize, hata ikiwa maji ni ya national government, ikiwa hata rudisha pesa kidogo ya kujenga barabara zetu, kuwapatia watu wetu maji, yale maji tutaifunga, tutaifunga. Nataka hata serikali isikie namna hiyo. Wĩra witũ tũgũthiaga kũhoria mũrĩa mũtitũ wahĩa, wakati ile misitu inachomeka, hawa watu wa Nairobi hawakuji pale kuzima zile misitu, wale wanazima misitu ni watu wetu. Ndio tunasema ikiwa kuna shareable revenues hapa zitatoka kwa ile resource, lazima tuwe pamoja nazo, ndio nazi watu wetu waendelee kufaidi. Kwa haya machache singetaka kupitisha pale, ni kutoa tu shukrani na tuorie andũ aitũ bũrũri tinũkĩre mwega ũguo mũno nĩguo Bado tuko na mashida kwa hii nchi yetu, lakini tukishikana vizuri tunaweza enda mbele. Bahari tunakosea, kujeni mtuambie hapa unakosea, pale unakosea. Sababu ukiniambia pale unakosea, nitajaribu kutengeza. Ukinyamaza, sijui kama tunaweza tengeneza nchi yetu. Kwa hivyo tushikane pamoja kama serikali, kama madugu zetu, ndio nchi yetu iendelee mbele. Ndona kama wakĩrĩkia nĩ ngwenda gũcokeria ngatho nĩ gũtũhe chifu wa barabara Madam Mongi, o madam wa gũkũ Njabini, o mũtumia wa mũirĩtu wa gũkũ Njabini, au nĩ mũnene wa barabara gũkũ Njabini. Tunagwĩta Bwana Kego, Bwana Kego agĩcio nĩwe chief officer witũ wa gĩthomo. Andũ aya twagĩrĩirwo nĩ gavana matũrutĩre wĩra. Koguo gavana twagũcokeria ngatho o toguo Mwangi wa Gĩcũkũ auga, tũhe gavana support o toguo tũrutĩra wĩra. Ona hatirĩ gavana ũrĩ woka agatũhe aggregation center, agatũhe mbia cia thibitarĩ, agatũhe milioni magana milioni igana rĩa kĩndũ cia gĩcagi gĩkĩ haha kĩanda mena milioni 100 rĩa kĩndũ tũthondeke gĩcagi gĩkĩrwo rami. Andũ a gĩcagi mũregera rami igũrũ na mwĩkĩrwo drainage system na maĩ na thitima, ĩ tiguo? Andũ a gĩcagi nĩguo? Kwa haya machache, asante sana na Mungu awabariki. Asanteni, thank you. Sasa ningetaka kurudi, niko na apology za speaker wetu wa Nyandarua County, Bwana Waiganjo. Speaker wetu amenituma siku ya leo, ameniambia nikalie hiyo kiti yake hapa, Bwana Governor. Speaker wetu ameniambia nikalie hiyo kiti nimsimamie, ndio unaona ndiye mimi ndiye niko na hiyo protocol ya watu wa bunge. Athire kwa Joko, ndio mwanako kwa njĩra ndĩmwĩre mwĩ hamwe nake na tũine mbere na kũnyitĩrĩra thirikari. Mheshimiwa witũ Kwenya tũtirĩ hakuhĩ nake, koguo nake nĩ agũtũmĩte pole ciake e Nairobi mena mũgathe mũndũ ũgwĩtwo Ruto, koguo mũnyite pole ciake. Kwa haya machache, Bwana Kamishina, asante sana. Thank you so much. Asante.
Asante sana Bwana MCA. Naomba nichukue nafasi hii sasa niweze kumwalika our county secretary kama yuko. County secretary aweze kutambulisha wafanyikazi wengine wa county kisha aweze kumwalika the deputy governor. Asante.
John, unafanya nini na siku? Eh? Iki? Bado utayacokio.
Your Excellency the Governor, the County Commissioner, all protocols observed. Mine is very simple. All the county government workers, please, wherever you are, except the CCs, let's stand up. We just acknowledge you. We may not introduce you in person, but we are just going to acknowledge you, and then we usher in the Deputy Governor to call the Governor. Aruti a wĩra othe a kaunti ya Nyandarua, tiga CCs maikare thĩ, please. Yes. Okay, just come here because kabla governor akuje, just come in front so quickly. I want just to acknowledge you, but okay. I'll introduce, yes. Okay. The first two people are Ward Admin Magumu and Ward Admin Njabini. We have the sub-county, Mugai, mnamjua mzuri. We have Francis, Mashinani, communication Mashinani. We have Mr. Ende, he is SDU. Ndio anaangalia mambo ile inaendelea mzuri wakati kazi ingine inafanywa. We have also in front of us Mr. Kego, who is the chief officer in charge of education. Na mnamjua Njabini sana, asante sana. We have Mr. Igogo, who is the manager of Ol Kalou Municipality. We have Esther, who is the chief officer of Public Works. We have Tabitha, who is the manager, Municipal of Engineer. We have Mr. Gatia, who is also in SDU. We have Peris, who is a chief officer, ICT. Then we have Mary, who is a director in public administration. Then we have Mr. Demege, the only one, Mr. Demege from Njabini, from Magumu.
He is in SDU. Thank you so much. And we have Florence, who is in my office as a director administration. Thank you so much. God bless you. Now, Your Excellency, it is now my honor and privilege to invite the Deputy Governor to come and give his remarks and then invite you. Deputy Governor, please.
Asante, asante sana, asante sana. Your Excellency, the Governor of Nyandarua County. Thank you very much. Your Excellency, the Governor of Nyandarua County, County Commissioner, members of the County Assembly walioko hapa siku ya leo. Wageni wengine wote waliotoka nje ya Nyandarua wako hapa siku ya leo. Viongozi wa serikali wote wako hapa. Workers of the county, mabibi na mabwana, hamjambo? Muriega, muriega, asante sana. Leo ni siku ya furaha sana sana sana, sababu tumekuja hapa kusherekea uhuru siku tuliyopata uhuru wa kujitawala kutoka kwa mikononi ya wabeberu. Wao ni the white people. Na msichana wangu mdogo kama angekuwapo hapa leo, aliniambia angekuja aseme kwamba leo ako na bashasha kwa furaha ya kibogoyo aliyeota meno kwa shamla shamla na rasha rasha la nyama na miwa. Gikeno kinene muno uguo mwiritu wakwa niwe ukinjite uguo nani mathara wa Mwangi ndina gikeno kia umuthi kinene muno tondu ni muthenya the whole of this country tura enjoy ni undu wa uhuru uria twinaguo, na kama hatungepata uhuru hatungekuwa hapa tukijivunia haya yote tuko nayo. Kabla sijasema mengi, ningeomba nisimamishe the ministers, CEC members wa county wasimame pale mbele pale, niwatambulishe. CEC members msimame ndio niwatambulishe kwa wananchi. Mko wawili pekee? Asante sana. Huyo mama mwenye amesimama pale anaitwa Mary Wanjiku, niwe minister witũ wa mbeca, Minister of Finance. Mũreni makofi. No akuria magumu no na witũ ikara thĩ Mary. Mũthuri ũcio nake ũrũgamĩte hau etagwo Dr. Wanjau. Na waigua mũndũ etwo Dr. Wanjau ti a ndagĩtarĩ, nĩ a gĩthomo kĩngĩ, engineering lecturer wa university, no akuma kũrĩa Ndaragwa, nĩwe minister witũ wa aruti a wĩra a Nyandarua. Mũreni Karuhi arũgamĩrĩire andũ a wĩra ta 3,000 na kwa hivyo wanafanya kazi mzuri. Kwa hivyo siku ya leo, County Commissioner, Governor, niseme County Commissioner, Governor, niko na furaha sana maanake hapa ni nyumbani. Ukiangalia pale, muangalie ile nyumba pale, ile ni oh, kweli County Secretary, sorry. Unaona kama umeketi pale sikuoni. Sorry my brother. Sasa huyo naye ni County Secretary, sikukuona by the way. County Secretary, githĩ mũtikĩmũĩ? Etagwo Kanja wao wa Mũcina, niwe no ũrũgamĩrĩire maũndũ ma thirikari kũrĩa Nyandarua County na wa kũrĩa gwitũ Weru. Kwa hivyo mpigieni makofi hata na yeye. Kwa hivyo nasema kwamba governor, ukiangalia ile nyumba jumba pale, ile ni Njabini Day Secondary School, na nyumba hizo ingĩ ciothe, hizo nyumba zingine za chini pale ni Njabini Primary School. Hapo mimi ndio nilienda shule kutoka klasi ya kwanza mpaka ya saba pale. Kwa hivyo nikisema mko nyumbani, nichukue nafasi hii ya kipekee. Governor na wageni wote walikuwa wako hapa, County Commissioner na viongozi wameambatana na wewe, niwakaribishe hapa nyumbani, maanake hapa ni nyumbani kwetu kabisa. Hapo karibu na soko, hapo kwa soko opposite hiyo shamba hapo ndio kwa wazazi wangu. Kwa hivyo ukipita hapo unafika nyumbani. Hata nimemwambia mama mzazi siku ya leo tuko na governor aweke mkimo hapo. Tukimaliza governor nitakupitisha hapo tusalimie mama ndio ajue tuko hapa. Kwa hivyo nina furaha kubwa sana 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 mkiwa hapa kuja kusherehekea siku ya leo. Basi tuseme Wengi kama mzee Jogoo alikuwa amesimama hapa. Nilifurahi sana mzee Jogoo kwa yale umetukumbusha kwamba isipokuwa ni ile kujitolea kwenu, hatungepata nafasi ya kuchukua usukani ama kujitawala kama vile tunajitawala leo, na tukapata nafasi. Mzee Jomo Kenyatta akaja akawa ndiye kiongozi wa Kenya hii. Mimi ningekumbuka siku moja, na sio mara moja ama mbili, pale kwa Aberdares nikiwa nikisoma hapa primary school ya Njabini, watu wa serikali, jeshi, armed forces wamekuja pale mara nyingi kulipua zile bomu ziliangushwa pale na wabeberu, lakini kwa bahati mbaya hazikulipuka, zikawa pale miaka mingi. Basi wameziona pale, wamekuja kuzilipua, lakini kwa bahati ya Mungu hazikuwa wale viongozi walipigania uhuru wetu. Kwa hivyo ndugu zanguni, wazee, akina mama, ninajua wengi wenu viongozi mko hapa, tukue nafasi hii tuwapigie makofi shujaa waliokufa shauri ya Kenya yetu, tuwapigieni makofi. Isipokuwa ni wao hatungekuwa hapa siku ya leo. Kwa hivyo tunaomba wale wako walibaki. Juzi tulimpumzisha mama Mukami Kimathi pale, tunajua bwana yake alipigana sana katika uongozi wa nchi hii yetu, na wale wamebaki tunaendelea kuwaombea mkae maisha mazuri, na tunatambua kazi nzuri mliofanya. Basi niseme kwanza ya pili, andũ a Njabini mũrĩega rĩngĩ? Hamjambo andũ a Njabini? Nĩ ngenaga mũno rĩrĩa njũkĩte haha, na mũno mũno andũ a Kinangofu, nĩ mũĩ nĩ tumĩte thabarĩ ndaya mũno na inyuĩ. Tumetoka safari ndefu na nyinyi, miaka mingi, miaka 20 tunaja tunatafuta kiti ya uongozi, lakini nyinyi tunaungana na nyinyi siku kila siku tunakuwa na nyinyi. Mlipata nafasi wakati tuliungana na kiongozi, my boss here, the governor of Nyandarua County, mlijitokeza, mkajitokeza, mkubwa mdogo, mkapiga kura zaidi, tukapata kura karibu 60,000. Ndio tukapata uongozi huu tukiongozwa na governor na Mathara Mwangi akiwa deputy governor. Si tuna furaha ndugu zanguni? Hebu tupigie governor makofi na yeye, manake tuko hapa. Na niseme kwamba nyinyi mna historia ya kaunti hii yetu. Safari serikali mbili zimepita, 2013, 2017, 2017, 2022. Hizo serikali zote mnazielewa kabisa kabisa. Na wakati tulikuwa tuliingia pale na governor na ile serikali tumeunda, tulikuta pale kwa tukasema, na wakati tulikuwa naomba kura hapa tulisema kwamba it will be not, it will be business unusual in Nyandarua. Tutafanya kazi hatutafanya kazi kwa vile ilikuwa nafanya hapa mbeleni. Hatutakuwa na vita vile ilikuwepo. Na ninataka nishukuru hawa county assembly, members of the assembly, akina Kiru na wale wote wamesimamishwa hapa. Wapigieni makofi ndugu zangu. Hawa viongozi tumeungana na wao katika kule assembly na the executive, tukiungana na governor pale, na amani imekuja katika Nyandarua. Kama mimi ninaposimama hapa kama deputy governor, mnajua kulikuwa na vita kule mbeleni, deputy governor na governor. Ikawa sana ni vita ya speaker na governor. Ikawa hamujapata nafasi ya kutumikiwa na kufanyiwa kazi. Pesa zenu badala ya kufanya kazi zimerudi Nairobi. Sasa tukasema lazima tunyenyekee, tufanye kazi, tuungane pamoja. Na hivyo ndivyo tunafanya na governor. Na mimi nikiangalia mbele, tutaenda mbele tukifanya kazi namna hiyo. Na ninaomba viongozi wote wa Nyandarua hii wapate nafasi na wao kujitolea, wajitolee kabisa, tuungane. Kusiwe na mmoja wao, wengine wananyenyekea, lakini kuwe na wengine wanaingia hapo katikati kuleta vurugu hapa Nyandarua. Mtakubali tufanye hivyo ndugu zanguni? Nimuwetekera tuweke ũguo? Mtakubali mmoja wetu alete shida Nyandarua ndio tusifanye kazi? Hatutafanya hivyo. Lazima tuungane, miaka yetu ile iko mbele yetu, tufanye kazi ndio na nyinyi mpate kutumikiwa. Kwa hivyo Mathara Mwangi ndio msimamo yake na tunafanya kazi vilivyo. Vile vile sisi tumesema na turauga wega ũrĩhagwo na kĩandũ aitũ, wega ũrĩhagwo na wega. Nĩ mwekire wega nĩ gũtũhe kura. Hatujapata nafasi kuu kama hii ya siku ya leo kuambia ni asanti. Ni asanti sana, oyai ngatho citũ andũ aitũ nĩ gũtũhe nafasi ĩno. Mimi nina furaha kubwa sana. Na sisi gwĩka wega nĩ kũmũrutĩra wĩra. Tumejitolea, tutafanya kazi. Kama vile Bwana Kiru amesema, thoko ĩno ya Njabini nĩ ndĩmĩũĩ Bwana Governor. Hii soko ya Njabini mpaka hata wakati wa ubeberu, hii ndio soko ilikuwa watu wanakuja kufanya biashara hapa. Wakitoka Murang'a, wakitoka kule kwingine wanakuja kwa soko hii. Hata wafanyi biashara wanakumbuka, mimi nimekuwa pale katika market, nimekuja hata na minister wa trade, Tumezunguka na tukaandika na tukajua mpango yake na pesa itawekwa, ndio hiyo market. Bwana Governor, ĩno thoko nĩ yagire gũthondekwo. Twathire harĩa Kabongo tũreciragia he mũgũnda wĩho ĩka 5, tũrathire tũrakora mũgũnda ũcio hatirĩ. Kwa hivyo ĩno ĩhaha nĩyo tũgũshughulikĩra, na mimi nikiwepo, tukiungana na governor na MCA, hii soko itatengenezwa, ndio mambo ikuwe sawa, watu wafanye biashara. Sio ni mambo mazuri ndugu zangu? Ni ya pili, ndugu zangu, mimi ninajua kwamba mnaelewa mambo ya President alitupa na zawadi ya Mukami Kimathi Hospital yenye hii iko hapa, na thibitarĩ ĩyo nĩ njũĩ mau harĩa kinyĩte, rĩtwa nĩ rĩcenjie ĩgetwo Mukami Kimathi Hospital Njabini. Vile tunafanya sasa ni pesa ikuja kutoka kwa national government nigetha ĩgĩthiĩ na mbere ithondekwo maũndũ moke wega. Mheshimiwa Governor, wakati tulikuwa nafanya siasa, ukikumbuka kuna barabara iko hapa Njabini inaitwa pale tuseme Mwirigi Road, kupita hivyo juu mpaka Kabogo. Ni mwarikana barabara hiyo andũ aitũ? Na barabara ĩyo governor nĩtweranĩire tukiuga barabara ĩyo nĩĩgathondekwo, tugicoka tukiranĩra ECD ĩ harĩa Karwangi. Kwa hivyo hao mambo yote najua governor tutazungumza, ndio hawa watu wote watu wetu wapate kutengenezewa mambo hayo. Vile vile ndirenda kwaria maundu maingĩ mũno governor, no nĩ twarĩtie na tũkamenya barabara ĩno ya kuma C67 ĩtũraga ĩ rwĩmbo rũnene. Rĩu ti rwĩmbo, nĩ atĩ macini ciĩkuo barabara-inĩ, lakini vile tutafanya tukiungana na serikali ni lazima tuwahimize wafanye hii kazi kwa haraka, manake inaenda polepole nigetha ĩrĩke gatura nĩ njũĩ nĩ ndagĩka 20. Bwana Governor na viongozi wote wa Nyandarua tupate kuona kwamba barabara imemalizika, ndio tufungue ufanye biashara hapa Njabini na ndio pesa ziingie mifukoni kwetu. Vile vile ndugu zanguni, sitasema mengi leo, siku ya leo ni mũĩ twauga ithuĩ wega ũrĩhagwo na wega, na muoroto witũ nĩ kũrehe mbeca mĩhuko, manake ile vita iko mbele yetu sasa. Wale Mau Mau walifanya kazi yao ya damu akamwaga, naye vita ile iko mbele yetu ni kupigana na ufukara, kupigana na ufukara na muweke pesa mifukoni yenu, na tukiungana kama serikali hiyo kazi tutafanya. Na nĩngũmwĩra andũ aitũ mwĩtĩkĩre kuruta wĩra, manake ile tunaangalia kwa makini sana ni uhifadhi wa bidhaa zetu, bidhaa zetu kama ni viazi, kama ni mboga, kama ni carrots, na ndio tumepata nafasi ya kupata ile aggregation center iko pale ATC. President amefanya hivyo na hiyo mambo itafanyika. Haya yote ni manufaa itakuja kwa watu wa Nyandarua na hapa Njabini. Ya mwisho nĩngũmũria andũ aitũ mwĩtĩkĩre to ona thibitarĩ ĩgĩthondekagwo haha. Twĩna thibitarĩ gũkũ Kinangop ya na engineer level 4, ĩno nayo ya Njabini nĩ ĩratuĩka level 4. Kwa hivyo ningewaomba nyinyi nigetha mũteithĩke na thibitarĩ ici citũ mwĩtĩkĩre NHIF card, na NHIF nĩ ĩracenjia ĩtuĩke SHIF card ĩyo. Mwĩtĩkĩre onokorwo nĩ wendia ngũnia ĩmwe ũgaika kandi ĩyo nigetha rĩrĩa wagĩa na thĩna wa mwĩrĩ no kandi ũrĩthiaga no na thibitarĩ, alafu wewe unatibiwa bure pale. Mtafanya hivyo ndugu zanguni? Asante sana. Mimi sitachukua nafasi nyingi sana, niseme nawashukuru sana. Tutaendelea kuungana na viongozi wengine, tuungane kwa serikali ya county, serikali ya county assembly na viongozi wale wengine wote, tupate kuwatumikia na tuwaletee maendeleo. Kwa hivyo sasa, kwa hao machache mengi, ndugu zanguni, nataka tujitayarishe. Tayarisheni mikono yenu, mutayarishe mikono yenu, na ningeomba tu tusimame kidogo tu, tusimame ndugu zanguni, tusimame, tusimame, tusimame. Haya, na kama tumesimama hivyo, tupige mkono ya kwanza, tuite gavana ya kwanza. 1, 2, 3, 4. Gavana, karibu uongoze.
Asante sana. Thank you. Thank you muno, thank you muno. Asante sana. County Commissioner wetu wa county yetu ya Nyandarua pamoja na timu yako ya security, Deputy Governor na wafanyikazi wote wa county ya Nyandarua, Waheshimiwa wetu wakiongozwa na mheshimiwa wa area hii, Mheshimiwa Gashomba, wale wa viongozi wa kanisa wakiongozwa na Reverend Kanyi na wale viongozi wengine wote, wale wazee wetu wa Mau Mau na wamama na wale viongozi wengine wote mbalimbali ambao tumekutana hapa Njabini siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Andũ a Njabini mũrĩega na andũ a Nyandarua, sisi tumefurahi sana na tumeshukuru sana sana kwa sababu mara ya mwisho ambao nilikuja sherehe hapa 2022, nafikiri ilikuwa ile madaraka ya mwezi wa 6. Wakati huo mnajua mimi sikuwa na madaraka yote, lakini kwa maombi yenu siku hiyo na vile niliwaomba na mkaniombea Mungu, nimerudi hapa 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 stadium hii nikiwa gavana wenu, na ninawashukuru na nashukuru Mungu. Nimeshukuru pia kwa yale makaribisho tumeona hapa na bwana commissioner. Hata leo commissioner ameshangaa furaha, vijana wanaimba vizuri, mambo ya ukulima, mambo ya kupanda miti, mambo ya kuzuia mambo ya kunywa madawa. Asanteni sana vijana. Wamama pia wameimba hapa furaha ya Jamhuri, wamecheza vizuri. Hata wamama karibu walikuwa wamesema hawezi toka hapa, mpaka nikawapembeleza tu nikasema tokeni tu kidogo. Wazee pia wale walikuwa naimba kuanzia wakati wa KANU wamekuja hapa wameimba, na tumeshukuru na tunasema Mungu awabariki sana. Sasa kidogo nitasoma ripoti ambayo niko hapa kidogo, alafu turudi tuseme machache na tumalize. Ladies and gentlemen, once again our county comes together to celebrate the birth of our republic 60 years ago. Commemoration of this day is a constant reminder of the journey we have traveled as a nation, but also the aspiration and values that inform the very foundation of our republic. For us in Nyandarua County, the land of freedom fighters and epicenter of our independence struggle, there would have not have been a better place to gather in remembrance than here in Njabini town. The historic significance of this region and this town to the crafting of a new nation 60 years ago is one eternally embedded in the fabric that is Kenya. Njabini is our gateway to Murang'a, Nyeri, Kiambu, and connects through the iconic Aberdares to the heartland and the theater of our independence war against the occupiers. This historic town is also home to the gallant son and freedom fighter, the late Field Marshal Dedan Kimathi, and his late wife, Shujaa Mukami Kimathi. It is also home to many other remnants of freedom struggle, men and women who put their country before self to birth a nation free of bondage. But it is not just here in Njabini that the founders of the nation call home. Across the great county, hundreds of Mau Mau veterans and their families have found home and a land to call their motherland. On behalf of the great people of Nyandarua County, we honor these men and women, some already rested and others remaining. To those who have left us, our hearts and eternal gratitude goes to them. And to those who are still with us, we remain committed to fulfilling the original desire of the freedom struggle, which is freedom and liberty. Ladies and gentlemen, at the center of the freedom struggle was the right to land ownership and ability of our people to live in dignity. As a tool of suppression, the colonialists concentrated our people in colonial villages that are spread across this county. About 35 such villages, symbolizing the worst form of human oppression, remain in Nyandarua. A stark reminder that the Freedom Project is far from its true actualization and realization. One such village is right behind us here in Njabini Colonial Village. Even worse, 60 years after independence, thousands of our people, one generation after another, continue to languish in poverty, poor sanitation, and sundry without ownership documents. For these occupants of colonial villages, their freedom is yet to come. Working closely with the National Government Ministry of Land, we are at the final stages of surveying and titling these villages to finally bring to closure this issue of ownership. Further, I am pleased to inform that as part of Urban Improvement Program, in conjunction with the World Bank, we have embarked on a massive project, the Kenya Informal Settlement Improvement Program, KISIP, which aims at modernizing these informal settlements, among them the colonial villages. Ladies and gentlemen, one way to dignify a people and true embodiment of freedom and independence is through creating opportunities for wealth creation. Today, we hold this celebration in the town that will be home to the largest ever investment project ever undertaken in Nyandarua County, the County Aggregation Industrial Park. As a county, we are a rich agricultural region that not only feeds neighboring counties, but indeed the entire nation. Yet, even this crown being the nation's food basket, we sadly rank among the poorest in the country. This is largely due to the fact that our agricultural production is dependent on the weather, market frustrations, and we are ever competing with the time to sell our raw products without any value addition. This sad state of affairs has left us at the mercy of profiteers and brokers who continue to sink our farmers into deep poverty and low returns. Also, our post-harvest losses remain high in absence of value addition. The establishment of the County Aggregation Industrial Park is the beginning of a journey of value addition and wealth creation. These projects will commence in the coming weeks upon finalization of the legal instruments critical for its seamless execution. As a county, we are also stepping up our agricultural interventions where we have set aside in each ward funds for farm inputs and massive improvements for our dairy animal breeds. As a county, we are also stepping up our agricultural interventions where we have set aside in each ward funds for farm inputs and massive improvement of our dairy animal breeds. To achieve improved milk production, we have embarked on an accelerated AI program that will cost half its current price and also provide the farmer with options of even better breeds, including sex semen. We are also introducing new crop varieties like sugar beets, with a private factory already established in Kipipiri. We are also reintroducing old crops that have regained market like pyrethrum, whose farm gate price continues to improve by the day. I encourage our farmers to liaise with their respective agricultural and livestock extension officers in order to benefit from these interventions. In addition, we are also liaising with the national government to ensure that the last mile distribution of fertilizer take place without the choking bureaucratic bottlenecks that only leave our farmers suffering. Together with our cooperative societies, we have identified appropriate collection centers across the county, and we expect the National Cereals and Produce Board to work closely with our officers to actualize this program. Ladies and gentlemen, on Mashujaa Day, I launched our health army, over 1,300 community health promoters to go to our villages and attend to communities around them. This program is intended to support the interventions we are implementing in our healthcare sector. In the last few weeks, the process of deploying newly recruited 38 professionals has been taking place, and we intend to have all our 87 health facilities fully functioning, including the full operationalization of our Engineer Level 4 County Hospital. Further, upgrading the Njabini Health Center to a Level 4 facility is in top gear. The county government is improving and upgrading the maternity and radiology units, while the national government is going to honor Mama Mukami Kimathi by injecting funds to have the facility fully upgraded. Once completed, this facility, together with another one in Njabini, that is Babu Health Center, which is also undergoing upgrading, as well as Ndaragwa, Ngano, and Manunga, which are all in various stages of upgrading to qualify them to level 4 facilities. Already, I have held very successful deliberations with the Cabinet Secretary for Health, the Honorable Susan Nakhumicha, where we have agreed on several issues, among them certifications of all these facilities, the accreditation of JM Kariuki Memorial Hospital as an internship center. In addition, I also wish to thank the County Assembly and its leadership for increasing the health budget to help cover all the 87 facilities from 144 million to 170 million. I further instructed the Department of Health Services to move with speed and immediately, and I say immediately, digitize movement and management of all medical and non-medical supplies to help create accountability and better monitoring, especially of our drugs. Ladies and gentlemen, on bursary, the bursary issuance process is almost complete, and we are waiting for the disbursement of funds to enable us to release checks to our students as they start preparing to go back to school. Improvement of education remains top priority, and it must be our collective effort to take our county back where it was. Even importantly, as we continue empowering our students for the future of knowledge and innovation, To our students and parents, in me, as your governor, you have a staunch ally in education of our society. Finally, I want to assure our county residents that we are fully prepared for the expected El Nino rains and encourage our people to plant fast-growing crops as well as trees as part of the greening of our country. Already, we have distributed fast maturing seeds to 1,000 households who come from areas that has failed crime lanes for quite some time. Also, our Department of Roads is working round the clock to address the emergencies that may arise from these rains. I urge our people to heed all warnings and professional advice regarding these rains, especially in flood-prone areas. And as we head to the festivities, accept my best wishes. Nĩ ĩ gatagatĩ ka harĩa rĩu maendeleo maranjia gũka. Gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma tũrore Njabini ta county nĩ tondũ nĩ tũĩ taũni ya Njabini nĩ gũtũteithia handũ hanene mũno. Taũni ya Njabini nĩyo mũrango wa andũ a kuma Kiambu makĩenda gũka gũkũ biacara, andũ a Murang'a makĩenda gũka biacara, andũ a Nyĩrĩ makĩenda gũka biacara. Gũkũ nĩkuo mũrango. Ũguo andũ arĩa maroria kĩrĩa kĩratũmire tũrehe industrial park harĩa, industrial park thĩinĩ wa Nyandarua kuma rĩrĩa Nyandarua yombirwo mĩaka 60 gũtirĩ project ĩmwe ĩmwe ta Kara. Kuja weka hii. Project ĩmwe ta Kara ĩrĩa yarutwo ya mbeca nyingĩ milioni 500. Kĩrĩa ngũkiuga, wona maũndũ marĩa mararĩ ho mararĩ na thĩna nĩ tũrarĩkirie ũhoro wa taito, tondũ rĩrĩa mũgũnda ũrĩa warĩ wa Midland, rĩrĩa Midland moire mwena ũmwe, taito ĩgĩthiĩ ũguo ĩgĩtuĩka ndĩroneka, taito ĩyo bambanĩte nayo na rĩu nĩ nyoneku, ũguo nĩ tũgũka kũhingũra. Na nĩ ngũkĩũria andũ a itũra rĩrĩ tũthiĩ na mbere na ũrĩmi na andũ a gĩcagi. Nĩ mũĩ andũ a gĩcagi twĩ ndũgũ na inyuĩ mũno. Nĩ mũĩ ndanoka kũu gĩcagi na ngĩmwĩra tondũ ona niĩ Badilisha hetũkĩire maica ta mau, ndathomithirio nĩ mũtumia na mũthuri na mathĩna manene mũno, na ngĩmwĩra ndatuĩka gavana nĩ ngacoka. Nĩ mwerwo already twĩna milioni 130 nĩ ũndũ wa gĩcagi. Gĩcagi gĩkĩ gitũ nĩ tũroka gũthondeka drainage, tũcoke twĩkĩre matawa na twĩkĩre rami, bara ya rami, tũcoke tũrĩkie ũhoro wa taito, o mũndũ akoragwo na taito yake hau gĩcagi. Ũguo andũ aitũ, ciana iria thomu na icio ingĩ nĩ tũgũkorwo.
Nimeongea na watu wanaitwa Kagric. Kagric ndio idara ile inasaidia mambo ya breeding ya ng'ombe. Na tumeahidiwa mtungi wa liquid nitrogen wa kuiga mbegũ cia ng'ombe ũroka gũkũ Nyandarua. Andũ a Nyĩrĩ, andũ a Laikipia, andũ a Nakuru marĩgĩra mbegũ cia ng'ombe gũkũ Nyandarua. Tuko tayari kutengeneza mambo ya ng'ombe. Kwa hivyo nyinyi vijana msiwe na wasiwasi. Mlikuwa mnafikiri labda maziwa itakosa. Muthondekere tũgũthondeka ng'ombe. Gũkũ gũtirĩ mũciĩ ũtagũkorwo wĩna ng'ombe. Tondũ tũraugire thirikari ya Badilisha mbegũ ya AI ĩrĩa njega biũ quality handũ ha 1200 kana 1500 mũrĩrĩhaga ciringi 400. Rĩu nonga mũndũ ũtekwenda na tũrenda twĩrwo wa sugar beet nĩ mũrĩku, twetereire thitima ingĩrio thiĩ ndĩmĩhingũre onakorwo nĩ ya mũndũ binafsi. Ũguo nĩ tũkũmwĩra nĩgetha wona twanjĩrĩria tũmũrehere mbegũ mũhande sugar beet, tondũ thĩinĩ wa Nyandarua ng'ima kũrĩa sugar beet ingĩagĩra mũno nĩ gũkũ Njabini. Ũhoro wa fertilizer nĩ mũĩ nĩ twaugire fertilizer nĩũĩ mbere fertilizer yarehagwo kũndũ gwĩtagwo Kĩbĩbĩri na Karau na Nyahururu, no rita rĩrĩ mwaka ũrarĩ ho tiga nĩ inyuĩ mũrariganĩrwo, fertilizer nĩ yarehirwo gũkũ Njabini kidogo. No rĩu mwaka ũyũ tũrenda cooperative iria ciothe ci gũkũ, Njabini Cooperative, Nyakĩo Cooperative, Magumu Cooperative, cooperative iria ciothe ciĩkuo nĩ tũciandĩkithĩtie. Fertilizer yanjĩrĩria gũka yũke thĩinĩ wa cooperative nĩgetha muoere hakuhĩ. Rĩu na no tũrakĩũria thirikari ti matũre magĩtũrehagĩra bataraitha ya mbembe peke yake. Akorwo matingĩhota kũgũra bataraitha ya waru matũne mbia, ithuĩ nĩ tũkũmũgũrĩra bataraitha ya kĩrĩa, tondũ waru na mboga nacio no cikĩendaga bataraitha. Ũndũ ũcio ũngĩ ngwenda kũmwĩra nĩ atĩ haha hetagwo engineer, naho nĩ tũranjĩrĩirie nyũmba iria ciĩtagwo affordable houses, nyũmba 230, na nĩ ndĩretĩkia youth aitũ nĩ mekuona mawĩra kũu, na ũhoro wa investment naguo nĩ ũgũthiĩ na mbere. Nĩ mũramenya kuma ndaingĩra wĩra-inĩ ũyũ nĩ ndakorire ũhoro wa municipality ya engineer kwamĩte, na within 6 months nĩ twahotete kũhe kũndũ gũgwĩtwo engineer municipality. Nĩkĩo muona twĩna manager haha, eh? Ũguo taũni ĩyo nĩ gũkorwo ĩ taũni nene, nĩ mũĩ nĩ ĩkorwo ĩ headquarter ya South. Twanyitithania na barabara ĩrĩa ya Ihithe, na tũraugire barabara ĩrĩa ya Ihithe no nginya yakwo, mende kana matiende, tondũ ithuĩ nĩ andũ a nĩ tũrauga nĩgetha andũ mauma Nyĩrĩ magoka thoko hau nĩgetha tũhote gũkũria bũrũri ũyũ witũ. Nĩ ndamwĩra ũhoro wa thibitarĩ ĩno, nĩ njũĩ thibitarĩ ĩno kwĩna tũmathĩna twĩkuo.
Tondu ndawa cia cukari gũtirĩ, ndawa cia pressure gũtirĩ, no nĩ ngũmwĩra he ndawa maita merĩ, ndawa cia cukari na ndawa icio ingĩ, tondũ iheanagwo nĩ mũndũ wĩtagwo medical doctor. Thibitarĩ ĩno ndĩrĩ na mũndũ wĩtagwo medical doctor, ĩna mũndũ wĩtagwo clinical officer. Ũmũthĩ ngĩũka nĩ twaria na waziri na ndamwĩra wiki ĩno ĩroka ndĩrenda kuona ngathĩti-inĩ matangathĩte atĩ nĩ mekwandĩka ndagĩtarĩ nĩgetha tũkona ndagĩtarĩ gũkũ, tondũ kĩrĩa kĩragiria ndawa imwe irehwo gũkũ nĩ tondũ icio no irwo nĩ ndagĩtarĩ, itingĩheanwo nĩ nurse. Mũranyita ũguo? Nĩgetha kĩgwatio kĩu kĩehere, twandĩke ndagĩtarĩ arehwo kũ. Nĩ mũĩ thibitarĩ ĩno twĩ ndũgũ nayo mũno ĩno. Hĩndĩ ya atumia inyuĩ mũngararagia inyuĩ, hĩndĩ ĩrĩa ndokire gũkũ ndamwĩrire kũringana na rekondi itũ ya kũrĩa kaunti, thibitarĩ ĩrĩa ĩheagwo ciana mũno, andũ maheagwo ciana mũno nĩ ĩno. Mũkĩngararia, mũkĩngararia. Rĩu rĩ, ona Ngai ndakĩrĩ mũnene, mwangararirie. Ũmũthĩ ndoka maciarwo ana acio riũa rĩmwe. Haha Badilisha 1, Badilisha 2, Badilisha 3, Badilisha 4 me harĩa. Ona ngĩinũka nĩ ngũthiĩ ngĩmonaga. Eh? Ũguo bwana commissioner, hapo iko mambo inaendelea mzuri. Sasa mimi nataka kukubaliana na wale watu wanasema ati pombe hapa imerudi chini, sababu unajua tulikuwa na shida wakati pombe ilikuwa juu zaidi. Hawa mama hakuwa wanafurahi vile unaona wamefurahi namna hii. Ulikuwa ukija kwa mkutano unakuna wamama wamenyamaza. Leo unaona wamechangamka sababu pombe imeenda chini. Wamama wapendi mambo ya pombe. Commissioner, for your information, watoto wamezaliwa wanne hapa leo kwa hiyo hospitali hii. Na hiyo ni kumaanisha hapa wamama wanafanya kazi sawa sawa, hata wazee wanafanya kazi sawa sawa. Kwa hivyo mimi nataka kusema, na mimi naomba wafanyikazi wetu wa serikali, naomba wafanyikazi wetu wa serikali, hii kazi tumepewa na Mungu tuifanye, hata kama tuko na shida hapa na pale, lakini tukipewa kazi tufanye. Naomba wafanyikazi wetu wa dispensary yetu, hii health center yetu ya Njabini, wafanyikazi wa hiyo hospitali, kuna mambo nimesikia, lakini naomba tujitolee. Najua na short tutawaongeza staff, lakini kwa wakati huu muhudumie wananchi wetu usiku na mchana. Hiyo mimi nawaomba, kwa sababu unajua hospitali inalinda maisha, na itakuwa ni vibaya kama mtu anaweza kuja hospitali usiku aambiwe hatatibiwa sababu ni usiku na hana njia ingine. Hiyo ni hatari. Kwa hivyo mimi naomba tujitolee hapo, na niseme ya kwamba nyinyi wananchi naye mtuangalilie, Kama ni vitu tumeleta hapa ya hospitali, tumeleta madawa, muangalie, muhakikishe hiyo madawa ni yenu, na mkiona kama kuna dawa inapiga kona namna hii, mtuambie na muambie serikali. Si vizuri tunaleta madawa kufika hapo baada ya wiki moja. Sisemi hapa wamefanya hivyo, lakini nasema kuna sehemu tunapeleka dawa wiki moja hakuna, na hiyo haiwezi kubalika. Na nimesema kila hospitali Nyandarua lazima iwe na kompyuta na system, ndio dawa zikiletwa zinaingizwa hapo. Hatutaki madawa inaandikwa na kalamu hivi kama githeri, alafu siku chache imepotea. Hiyo hatutaki. Lazima tuchunge maisha ya watu, kwa sababu Mungu ametupatia hii jukumu kuchunga maisha ya watu wetu. He tũũndũ tũkwarĩtio na mũyuthi nĩ akiugire na nĩ twakiuga nĩ tũgũgĩteithania hau marehe proposal Mwana gatuĩkire mami wao nĩ PWD, eh? Na ke university, eh? Huyu mama yake yako hapa? Wapi ward administrator? Wapi ward admin wa hapa? Eh? Haya, mtafute huyo mama, mtafute huyo kijana, hiyo ripoti yake iletwe, tutamlipia hiyo school fees ndio amalize, aweze kumaliza shule yake. Haya, na nafikiri kuna kitu imeombwa mambo ya youth kuwa na internet hub mahali wanaweza kuwa wanafanya mambo yake. Na nĩnjũĩ twĩna mũbango wa kũgĩa na handũ youth, eh? Marĩcemanagia nĩgetha turenda mũyuthie gũkũ ona no ahote kũruta wĩra wa Amerika, tiguo? Kwa hivyo kama serikali tutaongea na mheshimiwa, na mko na mheshimiwa wa bidii sana huyu. Nyinyi watu ya Njabini, nyinyi watu ya Njabini mko bahati kubwa sana. Huyu mheshimiwa hata saa 6 ya usiku ananipigia simu kwa sababu ya mambo ya hapa. Tarua arangire nĩ ũndũ wa macini cia gwaka bara. Ndĩrona rĩu ndarega kũmũnengera. Rĩu niĩ na ndingĩona gwa kũgera. Na kuanzia jana mheshimiwa, zio maroli na matinga yote nimesema ikuje hapa Njabini, ifanye barabara za hapa. Na mimi nataka zifanye barabara za hapa mpaka zimalize. Niĩ ndikwenda nĩngũninwo nĩ mũndũ ũyũ. Eh? Kesho kĩrute wĩra. Ĩtiguo? Ndiye nipate utulivu. Eh? Na nĩ mũthuri mwega ũyũ tondũ ndamũnengera mbeca. Ta rĩu nĩ he mbeca ndĩramũnengerete cia basarĩ na mareka public participation wega mũno. Ndĩraigua andũ nĩ akenu na rĩu mweri 10, mweri 21 nĩguo tũreka launching na ndikwenda mwana agathiĩ secondary atarĩ na ceki yake. Matigakinye kũu maingatwo. Hiyo polytechnic ya Munyaka nafikiri wapi waziri, mwambie waziri ya education. Yeah? Atembelee hapo tujue hiyo polytechnic ya Munyaka inasemekana ati ilijengwa ikawachwa hapo. Ithuĩ turenda gũkomia mbeca cia raia. Ithuĩ turenda mbeca ihuthĩke ũrĩa mũingĩ arenda. Nĩguo? Kwa hivyo tutaangalia hiyo na tuone. Maombi ya county, naona mchungaji amesema maombi ya county. Juzi tulikuwa na maombi ingine. Mbona mkuambia wachungaji wote wakuje? Si tulikuwa na maombi juzi. Lakini mimi naona hapa area hii, mimi nimefurahi sana na area hii ya Njabini. Hingo ciothe ndoka gũkũ ahunjia manjĩraga twĩkĩre mahoya. O ndoka makanjĩra twĩkĩre. Ngwĩciria harĩ ũndũ gũkũ Ngai arenda. Gatiguo? Na tutapanga maombi hapa. Na nyinyi viongozi wa kanisa wa hapa tafadhali. Hebu pangeni hiyo, mkuje tupange. No nginya tukona mahoya gũkũ. Ngwĩciria Ngai nĩarenda kũrathima bũrũri ũyũ na arenda kwanjĩrĩria kũ? Kwanjĩrĩria gũkũ. Ithuĩ tũrĩ atũrege irathimo cia Ngai. Kwa hivyo Reverend Kanyi, nafikiri hiyo mambo tutapanga na tuone vile hiyo mambo itakuwa. Kwa sababu ya wakati sitaki kuendelea sana, no nĩngũkĩenda kuga Mungu ametusaidia, mambo ya El Nino iko na mazuri na mabaya yake. Kukinyesha namna hii unaweza panda na uvune, si ndio? Ng'ombe zetu he project ĩtagwo St. Luke. Na St. Luke nĩ tũrabuatana nayo.
Tuikarĩte thĩ na gavana wa Nairobi, ngathiĩ nginya Senate, twĩna mheshimiwa ũyũ wanyu, lakini tunawaahidi kuna mazuri yanakuja, kwa sababu tumewaambia nyinyi muendelee kukunywa maji, lakini mjue kuna watu wa Njabini, na watu ya Njabini ni wa Mungu yule yule ambao ni Mungu wa watu ya Nairobi, si ndio? Mwezi fikiria ati watu ya Nairobi ndio Mungu yao ako mzuri kushinda Mungu ya watu ya Njabini, si ndio? Kwa hivyo hiyo tunaangalia mambo ya market hiyo, mheshimiwa amesema gathoko kau gakĩtwo rĩrĩa andũ matarĩ aingĩ, na rĩu andũ nĩmathiĩte na mbere na kũingĩra, githĩ tiguo? Na nĩ tũrecirĩria atĩ barabara ĩno ya Mau Mau yarĩka gũkũ gũkũhana njũkĩ andũ, githĩ tiguo? Na ti marigũ na ndũma na andũ iriu ma Murang'a na watu wetu wapate biashara. Mimi nataka nikomee hapo niseme asante sana watu ya Njabini. Andũ a Njabini sasa iko watu wawili nataka kuintroduce. Wapi hawa vijana? Kujeni hapa. Hawa ni vijana wa Nyandarua, na wacha niwaambie nyinyi. Kwanza nimeshukuru sana wale vijana wamefanya acrobat hapa, wameimba, wako na talent nzuri. Hawa pia wako na talent mkiwaona hivi. Mkiwaona hivi kuna mashindano ambayo inashindanwa ya kuongea Kizungu, ya kutembea, ya maendeleo, ya kusaidia wananchi, kusaidia PWD, kusaidia nini. Na hiyo mambo viangaliwa, hawa wawili ndio waliibuka washindi katika mashindano hiyo katika tourism, na ni wanarika wetu, wapigiwe makofi. Wapi hii kitu ya kuongea waseme majina, msikie vile wanaongeaga. Leta hii kitu.
County Commissioner, His Excellency, all protocol observed. Good afternoon. Kwa majina naitwa Catherine Wangoi and I'm proud to be Nyandaruan, Miss Tourism Nyandarua County.
Haya, makofi kwa Miss Tourism.
The County Commissioner, His Excellency, our dear Governor, the Deputy Governor, all the distinguished guests invited, ladies and gentlemen, good afternoon. My name is Magak Kelvin. I'm a resident of Nyandarua and I come from Ndaragwa. I'm happy to be here this day to be part of these celebrations as we celebrate the 60 years of self-rule of Kenya. Thank you very much and enjoy the rest of your day.
Hawa vijana nasikia ni Miss Tourism, na tunataka kuwapatia kazi ya kumarket tourism hapa Nyandarua wakiungana na vijana wengine wa hapa Njabini. Tuko pamoja? Kũrĩa kĩrĩma-inĩ, kũrĩa kĩrĩma-inĩ, hebu tuelewane hapa. Kule kwa mlima kuna area zingine za hiking na tunataka zijulikane Kenya mzima. Na zile tourism sites zetu ziko hapo market, na tutawasaidia kama county ili Nyandarua ijulikane na pia hizo sehemu zijulikane na tupate wageni wa kututembelea na wakuje watuletee fedha. So thank you very much. Mr.
Sasa tumkaribishe komishina wetu ili yeye pia atuletee hotuba ya rais. Tusimame wote